Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida katika kipindi chetu cha Jumapili cha Zoom cha kupitia Baraza la Kiislamu la ndugu zetu wa Amerika Tisona. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awazidishie, na kila wanaosimama katika kupelekesha mambo ya kheri Mwenyezi Mungu awatakabalie na wazidishie, na sisi wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kufuata, kunufaika na kufuata. Kawaida kabla hatujaanza darasa tujiombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wametuhusia tuwaombee dua, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, waliokuwa safarini Mwenyezi Mungu awarejeze salama, wenye shida Mwenyezi Mungu awatatulie shida zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, na waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na wale ambao kwamba ilikuwa ni sababu ya sisi kuyafanya haya Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za Mola wetu, tuna radhi za mtume wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin. Katika darasa tumefika kuelezea umuhimu wa kuomba dua ndani ya swala na sehemu ambazo kwamba ni muhimu tuzipatilize kuomba dua na kupatiliza kuomba zile dua zilikuwa zikiombwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapa kuna nukta napenda niitanabahishe. Haimaanishi kuomba dua haikuombwa na Mtume haifai, lakini yamaanisha kuomba dua isofaa kuombwa haifai. Kivipi? Mathalan, kuomba maombi ambayo kwamba hayatakiwi mtu aombe. Mathalan, mtu kuomba ya Rabbi, na kuomba ingawa sina haja na wewe, ingawa mimi na wewe sawa sawa, la, hii haifai kuomba. Lakini dua yoyote ambayo kwamba haina ndani yake ukosefu wa adabu, haina ndani yake ukosefu wa heshima, haina kumshirikisha Mwenyezi Mungu, haina kumdharau Mwenyezi Mungu, hata kama haikupokewa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yafaa kuomba dua kama hiyo, kwa sababu maswahaba waliomba dua mbele za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na walikuwa hawajafundishwa kuomba dua kama hiyo. Na hapa tutaonesha mifano ya baadhi ya dua hawakusikia kwa Mtume, lakini wao walijua kwamba hii ni dua, mimi nafaa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume ameweka kaida sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukitaka kumuomba yeye tutumie mambo mawili: kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bima huwa ahlu, kwa sifa ambazo kwamba astahiki kusifiwa nazo, na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha omba. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba, lau khutim laqubila duauhu, lau atahitimisha dua yake basi atatakabaliwa dua. Ule sahaba akamuuliza nini maana ya kuhitimisha? Akamwambia, lau atamsifu Mwenyezi Mungu aniswalie na mimi, basi dua yake itatakabaliwa. Hakumwambia lau akiomba dua yangu, haa. Muhimu amsifu Mwenyezi Mungu na amswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo mimi na wewe twafaa kuomba dua yoyote, dua yoyote wafaa kuiomba. Almuhimu ile dua iwe haitotoka katika mipaka ya kisharia, itamsifu Mwenyezi Mungu, itatunga cheo cha Mwenyezi Mungu, itakuwa na maneno mazuri, itakuwa haina ushirikina ndani yake. We omba, wala usisikize wale wakwambia haifai kuomba dua ambayo hakuiomba Mtume. Haifai kuitakidi dua hakuiomba Mtume kwamba ni sunna kuiomba dua kama hiyo, lakini dua yoyote, kwa sababu Kama sasa sisi tuna matatizo ya uchaguzi. Sasa Mtume hakuomba e Mola ujalie uchaguzi hunu. Si tutaomba kwa hali ile iliyo, na kila mmoja siku zote huomba kwa hali alionayo yeye. Muhimu ni kutunga nidhamu na mipangilio na kanuni za kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dua yoyote wewe wafaa kuiomba, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulifika kuelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu akikaa tashahudi ajilinde na mambo manne. Tukayazungumzia yale mambo manne: kujilinda na adhabu ya Jahannam, na kuilinda na adhabu ya kaburi, na kujilinda na fitna ya uhai na fitna ya kufa kwako wewe. Binadamu akiwa hai isiwe ni fitna kwa wengine, binadamu akifa isiwe ni fitna kwa wengine. Tukaelezea ni vipi mtu huwa ni fitna baada ya kufa kwake. Wa min sharri fitnatil masihi dajjal. Dajjali hapa akatayo wa min sharri fitna, hakuambiwa min fitnati, wa min sharri, na shari la fitna ya masihi dajjal. Na hili ni shari Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitutahadharisha kwa kuwa huyu masihi shari lake ni baya sana. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuomba, kama hadithi iliyokuwa kwenye Sahihi Muslim iliyopokelewa na an Farwata bin Nawfal al-Ashja'i, Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu, mimi najilinda kwako wewe na kila shari nilolitenda, kila shari nilolifanya. Wa min sharri ma lam a'mal, na shari ambalo sijalifanya pia najilinda unilinde nalo. Shari niloifanya na shari ambayo sijaifanya yote nilinde nayo. Shari niloifanya nilinde na madhambi yake, yani niafikie, nitake toba kwa lile shari nilolifanya. Maanake mtu anaweza kuuliza, umeshafanya shari utalindwa vipi? Kulindwa na shari ulilofanya, kulindwa na baya ulilofanya ni kuafikiwa kutaka toba katika lile baya. Kwa hiyo wamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba unilinde na kila shari ambalo kwamba mimi nimelifanya, nataka unilinde nalo shari kama hilo. Wa min sharri ma lam a'mal, na ambalo sijalifanya nisilifanye, niafikie ya Rabbi, unihifadhi, unikenge, uniepushie na shari ambalo sijalifanya nisilifanye. Kwa sababu ni muhimu kumuomba Mwenyezi Mungu baya usolifanya usilifanye, kwa sababu ni hatari kutoogopa kufanya baya. Wa an Aisha qalat sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi ba'dhi salatihi Allahumma hasibni hisaban yasira. Hadithi iliyopokewa na Nana Aisha iko katika Musnad ya Imam Ahmad kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiomba katika baadhi ya swala zake, akiomba maneno kama haya: E Mola, hasibni hisaban yasira, ni hisabu mimi hisabu iliyokuwa nyepesi. Mtume hana hisabu. Ikiwa kuna watu wataingia peponi bila hisabu, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao ya Rabbi. Kuna watu 70,000 wataingia peponi bila kuhesabiwa, na kuna watu wengine wakifufuliwa watafufuliwa peponi. Mwenyezi Mungu atujalie. Wale ambao watafufuliwa peponi ni wale ambao kwamba wakiulizwa kwa nini nyinyi mmefufuliwa peponi, waseme sisi tuliingia duniani bila dhambi na tumetoka duniani bila dhambi. Subhanallah. Wengine tumeingia duniani hatuna madhambi na tumejipaka paka madhambi kila aina. Mwenyezi Mungu atatuafikia kuyataka toba haya madhambi tuliyofanya na atutubie. Tutubia kwako ya Rabbi, kwa kila dhambi tulozifanya ya Rabbi, tusamehe, tufutie madhambi kama hayo, tuondoshee dhambi kama hizo, tughufirie dhambi kama hizo. Nini maana hisaban yasira? Hisabu iliyokuwa pesi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika baadhi ya riwaya asema huwa al-ardh, ni kuelezwa tu, wewe ulifanya kadhaa tukakusamehe, wewe ulifanya kadhaa tukakusamehe, wewe ulifanya kadhaa. Ndio maana hisaban yasira, kwa sababu ukihisabiwa, man husiba nu'udhib, atakaye kuhesabiwa ataadhibiwa. Lakini ikiwa hisaban yasira, maana yake hiya al-ardhu ala Allah, ni kuoneshwa tu kwamba wewe ulifanya kadhaa lakini ukasamehewa, Ukafanya kadhaa ukasamehewa, ukafanya kadhaa ukasamehewa, ukafanya na kadhaa ukasamehewa. Hiyo ndo yaitwa hisaban yasira. Kama alivyokuwa Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu, tuangalie Sayyidina Abubakar ni Siddiq alikimwambia Mtume swalla sallam amfundishe dua yoyote aombe katika swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sema maneno kama haya. Haya maneno Mtume swalla sallam alimfundisha Sayyidina Abubakar baada ya kuyataka afundishwe dua. Na ni uzuri maneno kama haya uyasome wakati kabla hujapiga salamu. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. E Mola, inni dhalamtu nafsi, mimi nimeidhulumu nafsi yangu, dhulman kathira, dhulma nyingi sana. Huyu ni Sayyidina Abubakar afundishwa maneno haya. Mimi na wewe tutaka tuseme nini? Huyu ni mtu, ni sahaba alobashiriwa pepo, ni sahaba alozungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa man khairun nasi, mbora wa watu we nani? Akasema Abubakar. Ni Sayyidina Abubakar, bakhti yake. Sayyidina Umar alikinena laitani sha'ra, natamani niwe ni nyele katika nyele za Sayyidina Abubakar, kwa kujua ule utukufu wake. Na usibabaike yule asomthamini Sayyidina Abubakar, si kwa mpaka yeye athaminiwe na sharia. Wajua tatizo, kuna watu huja akakusema wewe, akakulaumu, akakutukana, akakuvundia heshima, akakutia motoni. Subiri yeye kwanza awe ameingizwa peponi. Yeye amepata nafsi gani ya kuambiwa radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amewaridhia? Yeye ampata nafsi gani? Laqad radhiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara fa'alima ma fi qulubihim. Mwenyezi Mungu aliwaridhia na akatwambia alima ma fi qulubihim, Mungu alijua katika nyoyo zao ndo akawaridhia. We Mungu amekuteremshia aya akakwambia amekuridhia, ajua katika nafsi yako ndo akakuridhia. Kwa hiyo usishangae ukimwona mtu hamthamini Sayyidina Abubakar, hamthamini Sayyidina Umar, hamthamini Sayyidina Uthmani, hamthamini Sayyidina Ali, hawathamini maswahaba. Yeye ni nani? Yeye amethaminiwa na nani? Yeye uko katika karne gani? Yeye amepambana na watukufu wa aina gani? Hawa walikuwa ni maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Sayyidina Abubakar, na kila ausima, kila cheo na utukufu alonao, amwambia ya Rasulullah, nifundishe na mimi dua kama hiyo nipate niiombe na mimi dua kama hiyo nikiwa kwenye swala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amwambie, sema ukiwa ndani ya swala, sema dua kama hini: Allahumma, e Mola, inni, hakika yangu mimi, dhalamtu nafsi, nimeidhulumu nafsi yangu, dhulman kathira, dhulma nyingi sana, dhulma nyingi sana. Je, Sayyidina Abubakar ana dhulma nyingi amemfanyia Mwenyezi Mungu, na akiwa nazo amesamehewa. Lakini hii twafundishwa mimi na wewe. Kutojua kukaa na watoto ni dhulma, kutojua kukaa na wazazi ni dhulma, kutowaombea wazazi maghfira ni dhulma, kutotambua cheo cha wazazi ni dhulma, kuwazungumza wazazi wako kwa uovu mbele ya watu wengine ni dhulma, kutojua kutompa mke wako haki yake ni dhulma, kutomfanyia mume wako haki yake ni dhulma, kutojua kukaa na majirani ni dhulma, kutojua kukaa na marafiki ni dhulma, kutojua kuwapa binadamu haki zao, Waislamu haki zao ni dhulma. Dhulma ziko aina nyingi sana. Wala yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna anayesamehe madhambi ila ni wewe, kwa sababu dhulma ni dhambi. Hapa Sayyidina Abubakar hakunena mimi nimefanya dhambi nisamehe dhambi. Mimi nimedhulumu, najua kwamba kudhulumu ni dhambi na hakuna anayesamehe dhambi ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila ni wewe. Kwa hiyo ombi langu faghfir li, nisamehe mimi, maghfiratan min indik, msamaha ambao utatoka kwako wewe peke yako. Warhamni, na unirahamu, innaka antal ghafuru, sababu wewe unazo hizo sifa Ya kuwa mwingi wa kusamehe, Arrahim ni mwingi wa kurahamu. Ikiwa wewe ni mwingi wa kusamehe, nisamehe, na ikiwa wewe ni mwingi wa kurahamu, naomba unirahamu. Na mimi najua wewe hii sifa yako ya kuwa wewe antal ghafuru wa antar rahim, wewe ni mwingi wa kusamehe na wewe ni mwingi wa kurahamu. Mimi nahitajia msamaha wako, mimi nahitajia rehema zako. Na sisi ya Rabbi tukwambia tumefanya madhambi mingi sana, tumedhulumu dhuluma nyingi sana. Kwa hiyo tusamehe dhambi zetu, hakuna mwenye kusamehe ila ni wewe. Tusamehe msamaha utokao kwako wewe, na uturahamu, kwa sababu wewe ni mwingi wa kusamehe madhambi na ni mwingi wa kurahamu. Na sisi tunahitajia wingi wa msamaha, na sisi tunahitajia wingi wa kurehemewa. Kwa hiyo ya Rabbi, kama ulivyowarahamu wao, na sisi tukuomba uturahamu. Kama ulivyowasamehe wao, na sisi tukuomba ya Rabbi utusamehe. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliingia msikitini siku moja, idha rajulun qad qada salatahu, kitamaka akamwona mtu ashamaliza kuswali na yeye wa huwa yatashahadu, uko ndani ya tahiyatu. Sasa amemaliza, uko ndani ya tahiyatu ule mtu. Hadithi hii imepokewa na Mihjan bin al-Adrai, iko katika Sunan an-Nasai. Faqala, ule mtu akawa hunena, yule mtu yuwasema, yuko kwenye swala amekaa tahiyatu, Allahumma, e Mola, Allahumma inni as'aluka ya Allah biannaka alwahidu alahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam qad ghufira lahu thalathan. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameingia msikitini akamwona mtu yuwaswali amekaa tahiyatu, mtu kama ule akawa yuomba dua akisema, Allahumma, e Mola, e Mola, inni, hakika yangu mimi, hakika yani nina uhakika kwa haya nitakao kuyasema. Yapi hayo? As'aluka, na kuomba wewe tu, ya Allah, ambao wewe ndiye Allah, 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 biannaka alwahid, kwa sababu wewe ni peke yako. Wahidun fi sifatihi, wahidun fi af'alihi, wahidun fi dhatihi, ni mpweke katika kila jambo. Kwa hiyo al-ahadu as-samad, mwenye kutegemewa kwa haja zote. Hakuna haja yoyote ila anastahiki kutegemewa katika haja hiyo ni Mwenyezi Mungu, ndio as-samad. Alladhi, ambaye wewe ni Mola ambaye kwamba lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, hakuwa ni wake yeye kufu, mwenye kufanana na yeye katika matendo, mwenye kufanana na yeye katika sifa, mwenye kufanana na yeye katika dhati, hakuna. Ombi lako hii yote ni kumsifu Mwenyezi Mungu. Ombi sasa ni hili, antaghfira li dhunubi, ile ombi ninaloliomba nataka kusamehewa madhambi. Angalia, angalia mambo muhimu ndugu zangu. Shida yoyote ikiwa si dhambi ndani yake usiite shida, na raha yoyote ikiwa ni madhambi usiite raha. Shida yoyote madamu hakuna dhambi ndani yake hufai kuita shida, na raha yoyote ikiwa hakuna na raha yoyote ikiwa ni dhambi ndani yake usiite raha. Kwa hiyo maadamu Mwenyezi Mungu amekuepushia madhambi, wewe huna shida, na maadamu Mwenyezi Mungu hajakuepushia madhambi, wewe huna raha. Lakini leo sisi mtu hufurahi kwa kufanya madhambi, atafanya dhambi na asitosheke, na aisambaze ile dhambi, aitangaze, wala hajali. Subhanallah. Kinyume ilikuwa yatakiwa tukifanya kheri ndo tusambaze, tukifanya shari tujistiri, tukifanya taa tusambaze, tukifanya maasi tujistiri. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu amwambia mja wake, ya abdi lima ana akunu amamaka ahwanu nadhirin, kwa nini wewe waogopa watu huniogopi mimi? Basi angalau kama vile unaofanya watu wasikuone, fanya na mimi sikuone. Kwa nini hunione haya mimi, waonea haya watu tu? Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila aina ya dhambi. Antaghfira li dhunubi, na kuomba unisamehe madhambi yangu, innaka antal ghafurur rahim. Aliposema maneno kama haya, faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Mtume alipoyasikia huyu bwana yasema maneno haya, qala kad ghufira lahu thalathan, yani kad ghufira la, kad ghufira la, kad ghufira la, amesamehewa, amesamehewa, amesamehewa. Huyu hakufundishwa na Mtume swalla sallam, aliileta dua yeye mwenyewe na Mtume akaikubali. Wa an Anas bin Malik, Anas bin Malik naye asema, hadithi iko katika Musnad Imam Ahmad, kuntu maa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jalisan fil halaka, nilikuwa nimekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika halaka. Halaka ni ile mduara, ule mzunguko wa watu kukaa kumtaja Mwenyezi Mungu, watu kukaa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu kukaa kusomeshana elimu, ile huitwa halaka. Wa rajulun qaimun yusalli, na kuna mtu hakukaa yeye amesimama yuwaswali. Falamma rakaa, aliporukuu akaitadili, wasajada, akasujudu, akaketi kitako cha sijidateni, akasujudu tena, fatashahada, akakaa tahiyatu. Manake alipomaliza kurukuu na kuitadili na alipomaliza kusujudu, alipoketi tahiyatu, akasoma tahiyatu. Thumma qala fi duaihi, kisha akasema katika dua yake huyu mtu akasema, Allahumma, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta almannan ya badi'a as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka. Faqala Nabiyu sallallahu alaihi wasallam, atadruna bima daa Allah, mwajua amemuomba nini Mwenyezi Mungu? Faqalu, masahaba wakamjibu, Allahu wa rasuluhu a'lam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa ule Mola ambaye kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake. Laqad daa Allaha, amemuomba Mwenyezi Mungu, biismihi al-azam, kwa jina lake lile ismullahi al-azam. Jina ismullahi al-azam ni lipi? Asema idha du'iya alladhi idha du'iya bihi, jina kama hilo Mwenyezi Mungu akiombwa kwa jina kama hilo, ajaba, humjibu. Wa idha suila, na ukimuomba kitu kwa jina kama hilo, ata, hutoa. Allahumma, dua yenyewe ni hini. Ndugu yangu, ukiwa na tatizo, ukiwa na shida, ukiwa na dhambi, ukiwa na makosa, ukiwa na machafu, ukiwa na mabaya, ukiwa na maovu, ukiwa na matatizo, ishikilie dua kama hini, isome dua kama hini, ikariri dua kama hini, kwa nasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba dua kama hini haombi mtu ila Mwenyezi Mungu humjibu dua yake. Hataki kitu kwa Mwenyezi Mungu, yani huna maombi yoyote utakao kupeleka, matlaba yoyote, haja yoyote ile utakidhiwa. Allahumma, e Mola, inni, hakika yangu mimi, as'aluka, na kuomba wewe. Kwa nini nikakuomba? Bi anna laka alhamd, kwamba himdi ni yako wewe. Kwa nini himdi iwe ni yake Mwenyezi Mungu? Sababu la ilaha illa anta, hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa haki ila ni wewe. Almannan, ndo peke yake anastahiki kumtolea matusi au mtenda zema pweke ni yeye. Yeye peke yake ndo anayetenda watu zema.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa afya, sisi tumempa nini? Mwenyezi Mungu ametupa uzima, sisi tumempa nini? Mwenyezi Mungu ametupa akili, sisi tumempa nini? Mwenyezi Mungu ametupa uhai, sisi tumempa nini? Mwenyezi Mungu ametuleta duniani, sisi kwa contact gani naye? Sasa yeye peke yake ndo atendao zema watu. Mwingine yoyote utakuta ina yeye alitendwa zema na yeye ndo akafanya. Ya badia samawati wal ard, e mwenye mwanzilishi mbingu kwa namna ambayo alikuwa haiko, wal ardhi, mwanzilishi wa ardhi kwa namna ambayo haijapatikana. Badi ni ule ambaye kwamba abdaa, ametengeza kwa uzuri kitu ambacho kwamba lam yasbiq lahu mathil, hakijatangulia mfano wake. Ya dhal jalali, e mwenye utisho na utukufu, wal ikram, utisho na utukufu. Ya hayyu ya qayyum, e uliokuwa hai ambao kwamba haufuatilii kuondoka. Ya qayyum, e mwenye kusimama kwa dhati yako, huhitaji kitu kusimama nacho. Mwana kiumbe yoyote kuna kitu yeye ndio humfanya aweze kubakia, lakini Mwenyezi Mungu peke yake, peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Al-Qayyum, aliosimama kwa dhati zake katika kupekesha mambo yake, hahitaji msaada wa mtu mwingine. Inni as'aluka, mimi nakuomba. Sasa hapo ndo tataya maombi yako, na sisi tukaririni hii dua. Soma baada yangu mimi. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamda la ilaha illa anta almannanu ya badi'a as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Nas'aluka, twakuomba wewe ridhaka wal janna, radhi zako na pepo. Wanaudhu bika, na twajilinda kwako wewe, min sakhatika wan nar, na hasira zako, na twajilinda na moto. Ukiomba dua kama hini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwauliza maswahaba, mwajua ameomba kwa dua gani? Ameomba kwa dua ambayo kwamba akiombwa haja yoyote huikidhia haja yoyote, akiombwa kwa ombi lolote hutakabali lile ombi, ukimuomba kwa shida yoyote hukuondoshea shida kama hiyo, ukimuomba kwa matatizo yoyote hukuondolea matatizo kama hayo, ukimuomba kwa jambo lolote hukutekelezea jambo kama hilo. Hadithi hii ameipokea sahaba Anas bin Malik, aliyoitaja ni al-Imam Ahmad bin Hanbal katika musnadi wake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiswali tahajjudi usiku, huleta dua kama hii. Hii dua tulioizungumza hapa, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitilia signature, ameirecommend. Lakini hii dua ya sasa Mtume mwenyewe alikiiomba katika kama hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas kwenye Sahih al-Bukhari. Mtume katika swala zake za usiku akiomba dua hii, Allahumma rabbana lakal hamdu anta qayyumus samawati wal ard walakal hamdu anta rabbus samawati wal ard waman fihinna walakal hamdu anta nuru samawati wal ard waman fihinna anta al haqqu wa qawluka al-haqqu wa wa'duka al-haqqu wa liqa'uka al-haqqu wal jannatu haqqu wan naru haqqu was sa'atu haqqu. Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka khasamtu wa bika hakamtu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni la ilaha illa anta. Hii ni dua alikiomba yeye mwenyewe Mtume swalla sallam. Allahumma, e Mola, Rabbana, E Mola wetu, lakal hamdu, ni yako wewe peke yako himdi, wewe ndo wastahiki kuhimidiwa kwa kila kitu. Anta qayyum as-samawati wal ardh, wewe ndo uliosimamisha mbingu na ardhi. Walakal hamdu, na himdi ndako wewe peke yako. Rabbu samawati, wewe ndio Mola wa mbingu, wal ardhi, na Mola wa ardhi, waman fihinna, na ni Mola walioko mbinguni na walioko ardhini. Haiwezekani mtu hako mbinguni hako ardhini. Walakal hamdu, na nitako wewe, ni yako wewe peke yako himdi. Anta nuru samawati wal ardh, hakuna kitakachokung'ara ila nuru ile yatoka kwako wewe, kwa sababu wewe ndio unaong'arisha mbingu na unaong'arisha ardhi. Na yoyote asong'ara kwa nuru ya Mwenyezi Mungu, hoyo hana mng'aro. Yoyote asiyong'ara kwa nuru ya Mwenyezi Mungu, mtu kama hoyo hana mng'aro, hang'ari. Kung'ara ni kung'ara kupitia nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkat. Kwa hiyo yoyote atakaye kuidai yeye yuang'ara na hakujing'arisha kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mrongo, hajang'ara. Na nuru yoyote na chochote kinachong'ara chikitokewa na jua hakionekani ule mng'aro wowote, mng'aro wake, ila kilong'ara na Mwenyezi Mungu hushinda mng'aro wa jua, hushinda mng'aro wa mwezi. Anta nuru samawati wal ardi wa man fihinna, anta alhaq, wewe ni kweli. Wa qauluka alhaq, na neno lako lolote ulolinena ni la kweli. Wa wa'duka alhaq, na maagizo yako yote uliyoyatoa ni ya kweli. Hakuna maagizo aloyagiza Mwenyezi Mungu ila maagizo kama hayo ni ya kweli. Hakutotokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atowe maagizo kisha yasitekelezwe au yasiwe yale maagizo aliyoyaagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima yatapatikana yale maagizo. Na kuondoka dunia na ziliomo ndani ya dunia ni sahali na ni wepesi na ni rahisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko Mwenyezi Mungu kutotekeleza kile alokiagiza. Mwenyezi Mungu mathalan ametoa maagizo kwamba atakaye kufanya kitu fulani atapata kitu fulani. Lazima ukikifanya kile utapata kitu kile alokuagizishia. Amekupromise, amekuahidi, amekupoint kwamba ukifanya jambo fulani atakupa jambo fulani, na wewe ufanye ati usilipate, haiwezekani. Haiwezi. Ima wewe hujalifanya litakiwavyo, au wewe au Mwenyezi Mungu akupe bora zaidi kushinda lile alokuahidi. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man taraka shay'an lillahi, yoyote atakao kuacha kitu kwa ajili Mwenyezi Mungu hakitaki. Wewe ulikuwa unataka kufanya jambo, lakini kisha ukakumbuka kwa Mwenyezi Mungu hataki jambo kama hili ulifanye. Ulikuwa unataka kutukua loni benki, lakini ukajua hii loni ina riba na Mwenyezi Mungu hataki kufanya, hataki tutukue loni, hataki tufanye riba, na ukaata kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tena kwa kuridhia. Mtume swalla sallam asema awadhahu Allahu, Mwenyezi Mungu humpa badali fi dunya wal akhira khairan minhu, bora zaidi kuliko kile alikuwa akikitaka. Kile ukitakacho Mungu atakupa bora zaidi fi dunya wal akhira, hapa duniani na kesho akhira. Hakujawahi mtu aloacha kitu ilikuwa Mwenyezi Mungu hakitaki kitu kama hicho, Mungu asimpe badali njema kile. Bal katika hadithi nyingine akatwambia awadhahu Allahu halawatan imanan yajidu halawatahu fi qalbihi, awadhahu Allahu imanan yajidu halawatahu fi qalbi. Mungu hukupa badali ya kile ulikuwa unataka kukifanya, Mungu akakupa badali ya imani ambao imani yenyewe utaipata utamu wake katika moyo wako. Ni wangapi leo tuna imani lakini utamu wa imani hatujausikia?
Utamu wa imani hatujauona, utamu wa imani hatujaupata. Kitaka upate utamu wa imani kwa njia rahisi, acha alolikataza Mwenyezi Mungu, acha alolikemea Mwenyezi Mungu, acha ambalo kwamba amelipigia marufuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu atakupa badali njema hapa duniani na kesho akhera. Waliqauka alhaq, na kukutana na wewe pia ni haki. Manake ni lazima utake usitake, upende usipende, ufurahi usifurahi, uridhie usiridhie, lazima tutakutana na Mwenyezi Mungu. Mtume swalla sallam atuambia, ma minkum illa wasayukallimuhu rabbuhu laisa bainahu wa bainahu turjuman fayandhura ma aymana minhu fala yara illa ma qaddam wa yandhura aysara minhu fala yara illa ma qaddam. Hakuna katika sisi binadamu yoyote ila wasayukallimuhu rabbuhu, atazungumza na Mola wake. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna mtapta, hakuna mwenye kukufanyia translation, hakuna mwenye kukufasiria, hakuna mkalimani. Kila mtu atazungumza na Mwenyezi Mungu. Waljannatu haq, na pepo ni kweli iko. Wanaru haq, na moto ni kweli uko. Wasaatu haq, na kiyama ni kweli kiko na kimewekwa lengo. Alyawma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat la dhulma alyawm, ni kutekelea, ni kulipwa kila mtu alichokifanya, hakuna kudhulumiwa chochote. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atusamehe chochote tulozifanya. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, alofanya mema talipwa mema na alofanya maovu talipwa maovu. Mwenyezi Mungu atufutie maovu yetu na tutakabalie mema yetu. Allahumma, e Mola, laka aslamtu, kwako wewe tu aslamtu, nimejisalimisha au nimesilimu. Yani nimesalimisha akili yangu, nimesalimisha haifikirii, haifanyi ila utakalo wewe. Nimesalimisha nguvu yangu, haitumiki ila kwa utakalo wewe. Nimesalimisha matakwa yangu, matamanio yangu, sifuati ila utakalo wewe. Nimesalimisha mawazo yangu, maoni yangu, siyatoi ila kwa utakayo wewe. Nimesalimisha matendo yangu, sitendi ila likuridhishalo wewe. Nimesalimisha mapenzi yangu, sipendi ila ukipendacho wewe. Nimesalimisha machukivu yangu, sichukii ila unachokichukia wewe. Yani wewe kila chako wewe umekisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabika amantu, na kwako wewe tu amantu, nimeamini. Yani naamini kila kile utakacho wewe nikiamini. Wa alaika tawakkaltu, na juu yako wewe ndio mategemezi. Sina nkitegemeacho bali nakutegemea wewe. Hata nkifanyacho, kazi nilonayo, watoto nilonao, sio mategemeo yangu. Mategemeo yangu elimu nilonayo, afia nilonayo, mimi sitegemei chochote, bali mategemezi yangu ni kwako wewe. Wa ilaika khasamtu, na kwako wewe nimeteta. Yani nimeteta na mabaya ni kwa ajili yako wewe. Nimeteta na maovu, yani kuteta ni kugombana. Nimegombana na mabaya, nimegombana na machafu, nimegombana na wachafu, nimegombana na mabaya, nimegombana na madhalimu. Haimaanishi kugombana huku ni kwenda kugombana kama mtu na kugombana mwenzake. Yani sifurahi, sikurubii, sipumbai, sipati amani kwa kila kile ambacho kwamba chiko against, chiko kinyume na wewe. Wabika hakamtu, na kwako wewe tu na hukumu.
Kila lile ulitakalo wewe, kila ile hukumu yako wewe, yani mimi hukumu yangu ni hukumu uliohukumu wewe. Ukihukumu hichi nikifanya nitakifanya, ukihukumu hichi nikiacha nitakiacha, ukihukumu huyu nimpende nitampenda, ukihukumu huyu nimtukie nitamtukia, ukihukumu huyu nimuunge nitamuunga, ukihukumu huyu nimkate nitamkata, ukihukumu huyu nimsapoti nitamsapoti, ukihukumu huyu nisimsapoti simsapoti. Ni kwako wewe tu. Basi ombi langu faghfirli, nisamehe. Ma qaddamtu, kila nilolitanguliza baya lisamehe. Wama akhartu, na kila nitakalo kulichelewesha, manake niafikie nsilifanye. Kila baya ambalo kwamba mmepanga kulifanya niafikie nsilifanye. Wa asrartu, na kila nilolifanya kwa siri nisamehe. Wa a'lantu, na nilolifanya wazi wazi, watu wakaniona, watu wakanisifu, watu wakanipongeza, watu wakanishangilia, watu wakanifol, watu wakanilike, nisamehe. Wama anta a'lamu bihi minni, na kuna mengine ya Rabbi wewe na yale ambayo kwamba anta wewe a'lamu, wajua zaidi bihi, kwa hayo mabaya, minni, kushinda mimi. Kuna mengine hata mimi siyajui ya Rabbi, lakini wewe wayajua, na kuomba unisamehe. La ilaha illa anta, hapana mola anayefaa anastahiki kuabudiwa kwa haki ila ni yeye, ila ni wewe. Hizi ni dua zatakiwa tuzisome. Kwa kusoma hizi dua zatusaidia sisi kupata khushui ndani ya swala. Katika jambo jingine litakiwalo katika khushui, almuhafadhatu ala aladhkari allati waradat ba'da sala. Tumemaliza kuswali, jitahidi kuleta nyiradi, kuleta dua zile ambazo kwamba zatakiwa ziletwe baada ya swala. Na katika makosa yanayofanyika haswa kwa wanaume msikitini ni mtu baada ya kuswali swala faradhi akimaliza tu assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, haswa mtu akiwa kwenye misikiti ya watu wenye kuleta dhikri kwa sauti, dhikri kwa jamaa ya sauti, utamwona ule mtu haraka haraka huinuka nini, asije akaonekana ati katika watu wa dhikri. Subhanallah, miskini. Huku imamu asema astaghfirullah, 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 yeye ameshainuka. Allahumma anta salam wa minka salam wa alayka yaudu salam tabarakta wa ta'alaita ya dhal jalali wal ikram Allahumma la mani'a lima ataita wa la mu'ti lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Yeye ameinuka. Imamu, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika ya muqallibal qulub wal absar thabbit qulubana ala dinik. Asoma Ayatul Kursi, yeye ameinuka uswali sunna. Huku kuswali sunna baada ya faradhi tu moja kwa moja ni kukhalifu sunna. Sikiza vizuri, kuswali sunna baada ya kumaliza swala ya faradhi tu ukainuka ukaswali sunna ni kukhalifu sunna. Sunna ni vipi? Ni ulete hizi adhkari. Ikiwa hutaki kuleta kwa pamoja, lete kwa siri. Haimaanishi ikiwa wewe waleta kwa siri utahukumiwa kwamba na wewe umeleta kwa jahiri. Usiwatunge waja, mtunge Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moja katika sababu za khushui ni kuzihifadhi na kuzileta na kuzisoma zile adhkari ambazo kwamba zimethubutu kutoka kwa Mtume swalla sallam baada ya swala ya faradhi. Na ni moja katika njia ya kuhifadhi ile taa ya kwanza, ile swala. Ibada ya kwanza uliyoiswali ni ulioifanya ni ile swala. Sasa katika kuihifadhi ni kuifuatisha na taa ya pili, kuleta zile dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimaliza kuswali, kana idha nsarafa min salatihi, katika hadithi Mtume alikuwa akimaliza tu kuswali, istaghfara Allaha thalathan, akimstaghfiru Mwenyezi Mungu mara tatu, akisema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Na maana astaghfirullah baada ya swala, kama walivyotuambia wanazuoni, yani henda ukawa ule mwenye kuswali katika ile swala yake kumepatikana khalal, mwanya, kosa au dhuf au dhaifu au sahun au kusahau. Sasa pengine ulifanya ulisahau, kama wewe uko ndani ya swala ukawafikiria hili, wapanga hili, wapanga lile, au kuna udhaifu fulani umepatikana ndani ya swala na wewe hujui, au umesahau kuna kitu fulani ukakifanya kwa makosa, au cha kufanywa hukukifanya kisawasawa itakiwavyo. Kwa hiyo maadamu wewe hujui, ni bora ulete istighfari, useme astaghfirullah mara tatu. Manake mimi naleta hizi istighfari ikiwa kuna udhaifu wowote, kina upungufu wowote, kuna mwanya wowote, kuna kosa lolote, kuna sahau yoyote, kuna baya lolote nilolifanya, Mungu anisamehe. Ndio wanavyoni wakatuambia, wanazuoni wasema inna nawafila tajburu naqsu fil faradhi, zile sunna sunna unazozileta baada ya swala huungaunga ile faradhi yenye ikiwa kuna makosa yoyote na matatizo yoyote, hufanya ile faradhi ikaungika ungika. Kwa hiyo utakaposwali swala ya faradhi na zile swala za sunna ambazo zaja baada ya faradhi alikuwa akiziswali Mtume swalla sallam, jua kwamba lengo na madhumuni ni kuunga ule mwanya, ule kosa, lile tatizo lililopatikana katika ile swala yako uliyoswali ya faradhi. Kwa hiyo ni muhimu sana tukimaliza kuswali swala ya faradhi, kabla ya kujishughulisha na kitu kingine chochote, mwanzo astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu, kisha Allahumma anta salam mpaka mwisho, kisha Allahumma a'inni. Hii ni wasia Mtume swalla sallam alimpa Muadh, akamwambia ya Muadh, usiache kila baada ya swala. Tena alimwambia ya Muadh, inni uhibbuk, ya salam, mimi nakupenda Muadh. Yani Muadh hakuja kumwambia Mtume mimi nakupenda, Mtume tu alimwambia Muadh, bakhti yake, ya Muadh inni uhibbuk fala tada an taqula dubara kulli salatin, usiate basi kusema Allahumma, e Mola, inni, hakika yangu mimi, a'udhu bika, najilinda kwako wewe. Allahumma, e Mola, inni, hakika yangu mimi, Allahumma, e Mola, a'inni, nisaidie mimi. Ujue maana kusema nisaidie ni kwamba haya yaliyoko baada ya haya ya hili ombi, bila msaada Mwenyezi Mungu huwezi kupata. A'inni ala dhikrika, nisaidie mimi nikutaje wewe. Kumtaja Mwenyezi Mungu bila msaada Mwenyezi Mungu huwezi kumtaja. Na usishangae yule anayekupinga wewe na anayesema dhikri ni bid'a, al-auradi ni bid'a, al-adhkari ni bid'a, sababu Mungu hayamsaidia yeye kumtaja. Kumtaja Mungu kwa taka msaada wa Mungu. Subhanallah. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukurika, na kumshukuru Mungu pia ataka msaada wake, kwa sababu wa qalilun min ibadi yashakur, ni wachache wanaomshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu kama hutosaidiwa na Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusaidia wewe mpaka ukamshukuru yeye. Kwa hiyo saa zote wewe ukimaliza kuswali mwambie Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukurika, na la tatu wa husnu ibadatika, wa husni ibadatika, na nifanyie ibada kwa uzuri, yani nikiabudu niabudu kwa uzuri. Bila kusaidiwa na Mwenyezi Mungu huwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa uzuri. Kwa hiyo usisahau baada ya kuswali kuleta astaghfirullah mara tatu, kisha Allahumma anta salam, kisha Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, kisha ya muqallibal qulub wal absar thabbit qulubana ala dinika, kisha Usome Ayatul Kursi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kusoma Ayatul Kursi baada ya kila swala ya faradhi, hakuna linamkataza yeye kuingia peponi ila ni kufa. Yaani pepo ya kusubiri wewe ya kungojea ufe tu. Kwa sababu gani? Umesoma Ayatul Kursi baada ya swala. Kwa hiyo ni muhimu kabla hujainuka kuswali sunna, tekeleza hizi uzisome, kisha utaleta zile istighfari mara tatu, mara 33, subhanallah, zile tasbih subhanallah 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, ya kukamilisha 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Utakuwa umekamilisha 100. Wewe thawabu zako ni kama mfano wa mapovu ya mawimbi ya baharini yote, wapata kadri ya mapovu ya mawimbi ya baharini yote. Na ikiwa ni swala ya alfajiri au swala ya magharibi, yatakiwa baada ya kuswali tu, kabla hujabadilisha kikao chako, useme la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir mara 10. Ya 10 utasema huwa hayyun daimun alladhi la yamutu abada biyadil khairi innahu ala kulli shay'in qadir. Kisha ulete Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar mara 7. Kila swala alfajiri, baada ya swala alfajiri na kila baada ya swala magharibi. Hizi utaeta la ilaha illallah na Allahumma ajirna hata kabla astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Kisha ukimaliza Allahumma ajirna minan nar mara 7, ndo waleta astaghfirullah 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 Allahumma anta salam. Lakini swala nyingine utaanda hizi. Kadhalika ni muhimu kumwomba Mwenyezi Mungu baada ya swala faradhi. Wajua yule anayeswali sunna baada ya faradhi anajikoseshea opportunity, nafasi na fursa ya kumuomba Mwenyezi Mungu na kupata kabuli katika ile dua, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa ayu duai anja, ni dua gani yenye manufaa zaidi? Akasema dubura kulli sala wa jawfil layl, kila baada ya swala faradhi. Dubura ni akiba, yani baada ya kuswali ile swala faradhi. Sasa wewe umeswali swala faradhi kisha ukaswali swala sunna, imepotea nafasi kwako. Yatakiwa ukiswali swala faradhi kabla hujainuka kuswali sunna, omba ulitakalo, kwa sababu dua baada ya swala faradhi ni makbuli. Ete istighfari kisha omba utakalo ni makbuli. Kama huna sema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, ombe wazazi wako maghfira. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maelezo yanayofungamana na umuhimu wa kusoma dua na umuhimu ndani ya swala na umuhimu wa kusoma dua baada ya swala faradhi. Insha Allahu taala, wiki ijayo tutaonesha mambo mengine ambayo kwamba yanasaidia Muislamu kupata khushu'i ndani ya swala. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.